Bado ni Ibrahim Traore huyu ambaye tumezoea kumuita Magufuli wa West Africa, Simba wa Afrika, kijana peke yake ambaye ameamua kuwatetea na kuwapigania wa Afrika. Na kinachoshangaza zaidi watu ni umri wake the way ulivyo mdogo. Na umri mdogo mno, miaka 36 tu, lakini mambo anayoyafanya ni zaidi ya wazee ambao ni zaidi ya miaka 60, lakini bado wameng'ang'ana kwenye viti na hawana maono tena. Wangetakiwa waende wakacheze na wajukuu nyumbani, wawaachie vijana wazalendo kama wakina Ibrahim Traore katika mambo ya ukuu wa Mwafrika. Sasa Ibrahim Traore ni nini alichokifanya? Ibrahim Traore anajenga mnara ambao ni mnara wa kumbukizi ya kukumbuka mashujaa wa Afrika walioipigania Afrika. Sasa kwa sababu ndani ya taifa la Burkina Faso shujaa aliyepigania Afrika ni Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye alianza kutawala miaka hiyo 1900 kwenye 84 pale, lakini 1983 hapo, lakini 1987 akaweza kupinduliwa kwa kuuawa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaore, ambaye alichukua nchi kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais, alichukua nchi na matokeo yake akalifanya taifa hili likawa basi liko hivyo, yani mpaka ameongoza mpaka alipokuja kuondolewa na maandamano ndani ya Burkina Faso. Kwa hiyo sasa, kwa nini tunamuita Traore ni Magufuli wa Afrika? Mnakumbuka wakati wa uhai wa Magufuli alisema mitaala ya elimu hususan kwenye somo la historia ibadilike, kwa sababu hii mitaala inatukuza wale wakoloni. Wakoloni ambao walikuwa wametukoloni ndio inawatukuza. Kwa tunasoma habari za kina Carl Peters, tunasoma habari za kina David Livingstone, tunasoma habari za kina Vasco da Gama, habari za kina, akasema ibadilike. Kwa the same sasa ambapo Ibrahim Traore anaenda kujenga sasa hii ambayo tunaita hii ameita Thomas Sankara Museum, ambayo ni tofauti na museum. Ya maana museum ni jambo tofauti. Kwa hiyo ni itajumuisha mambo kadha wa kadha ambayo sasa hapa nitakuambia hayo mambo ni mambo gani itakayojumuisha katika kutambua mchango wa Thomas Isidore Noel Sankara. Ukumbuke tunasemaga kuna kuaga na blueprint. Mfano Magufuli alikuwa ni blueprint ya Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu alimokuwa anatembea Magufuli ndio mipango ile ile ya Julius Kambarage Nyerere. The same ilivyokuwa Thomas Isidore, amini kwa Ibrahim Traore na Thomas Isidore Noel Sankara, manake naye Ibrahim Traore anatembelea mle mle, ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara huyu Ibrahim Traore. Sasa amesema badala ya kwanza kukumbuka wale wakoloni, maana huko Afrika tuna sikukuu nyingi za kuwasherehekea wakoloni na kuwakumbuka na wengine kufundishwa madarasani. Kwa amesema badala ya kwanza kuwakumbuka hao, tunaanza sasa kukumbuka our heroes ambao walipambana kwa ajili ya Afrika na wakaisababisha Afrika imefika hapa ilipofika. Mfano, nikupe mfano wa watu ambao waga tunawasherehekea huku katika mataifa yetu ya Afrika. Mtu wa kwanza ni mtu alikuwa anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza, ambaye wanaamini kuwa alifanya vizuri kwenye vita vya kwanza vya dunia, yani na masuala ya kidiplomasia kwenye vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo unaona huku Afrika watu wengi wanafundishwa kuhusiana na Winston Churchill. Lakini mtu wa pili Napoleon Bonaparte, ambaye Napoleon Bonaparte wasema alikuwa ni mtawala wa Ufaransa, ambaye huyu bwana alifanya mapinduzi mengi sana. Katika mojawapo ya visa ninavyokuelezeaga ni kuwa alienda Moscow akakuta jiji limechoma moto, kumbe ni Warusi wenyewe wamechoma moto wakimsubiri. Lakini huyu bwana naye anaelezewa sana huko Afrika. Mtu mwingine anayeelezewa sana huko Afrika ni Queen Victoria wa Uingereza, ambaye naye anaelezewa pia, oh, sijui Victoria alifanya hivi na nini, pamoja na wakina Queen Elizabeth hawa ambao hata Queen Elizabeth wa pili mnakumbuka juzi hapa alipofariki, basi viongozi wetu wakaenda kule na wakaenda kurundikwa kwenye basi kama wanafunzi. Na nikamsikia kiongozi mmoja Wa Afrika anaongea, anasema tunaenda huko tunawekwa kwenye basi kama wanafunzi na haachi kwenda. Kiongozi huyu sintamsema, wacha nitumie hekima tu, nitumie busara, sintamsema hata kama ni wa Kenya, lakini simsemi, lakini iko hivyo sasa. Alafu wanne, maana huyo ni watatu, wanne ambaye watu wanamuongelea sana ni Christopher Columbus ambaye anafundishwa sana huko Afrika. Christopher Columbus ndio hata kwenye historia, somo la historia, aligundua Marekani, akagundua akasema New World, ameona New World, wakaenda wakawavamia pale Red Indians ambao ndio ilikuwa asili ya Marekani, wakachukua hiyo Marekani. Kwa hiyo na yeye ikawa hivyo. Lakini mtawala mwingine ni Julius Caesar, ambaye Julius Caesar alikuwa ni mtawala wa Roman Empire, ambaye naye Waafrika wengi wamekuwa wakifundishwa sana na wanafalsafa wengi ambao wamekuwa wakifundishwa, naye Julius Caesar akiwa ni mmojawapo. Lakini vipi kuhusiana na heroes ambao tunao huko Afrika? Mfano ambapo sasa huyu Ibrahim Traore ameamua kutambua. Mfano, nikupe mfano wa heroes watano tu ambao mimi naweza nikawaongelea Afrika. Namba moja atakuwa ni Kwame Osagyefo Nkrumah, rais wa kwanza ambaye alikuwa ni rais wa Ghana, mtu ambaye alikuwa ni mwanasheria katika kupigania, wakili mzuri katika kupigania haki za Waafrika ili Afrika iwe huru. Vipi kuhusiana na huyo? Aya, mtu wa pili angekuwa ni Patrice Emery Lumumba ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza wa taifa la Kongo, lakini Patrice Lumumba aliishia kuuawa kikatili na mauaji ambayo huyu Kanali Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa amesimamia mauaji ya Patrice Emery Lumumba ambaye huyu Mwalimu Nyerere alikuwa anamuitaga a popular leader, lakini walimuua na wamemuua kwa usimamizi wa watu wa Afrika wenzetu. Huyo ni namba 2. Haya, twende namba 3. Namba 3, unaonaje kuhusiana na Julius Kambarage mwenyewe, ambaye Julius Kambarage Nyerere amesaidia uhuru wa mataifa 14 ya Afrika, na alisema kuwa mataifa haya hayajawa huru, Tanzania hatujawa huru bado. Kwa hiyo ikabidi sasa tuanze kusaidia tena kwa kutumia fedha zetu. Nani ataelezea historia ya hawa miamba? Umeelewa? Haya, mtu ningemwongelea mwingine wanne sasa ndio huyu Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye ndani ya miaka 5 alibadilisha nchi ya Burkina Faso ikabadilika kabisa, kapanda miti milioni 10 ndani ya miaka hiyo 5. Lakini pia vile vile aliwaambia watawala wa serikali kuwa huko kwenye ofisi zenu msiweke picha yangu mimi, wekeni, kama wewe mfanyakazi wa serikali ni mwanamke, weka picha ya mume wako na watoto wako. Kama wewe mfanyakazi ni mwanaume, weka picha ya mkeo na watoto wako, ili ukiwa unaiba au unaibia serikali, ujue unaibia familia yako, hauniibii mimi au hauliibii taifa, unaibia familia yako na future yako. Na yeye pia vile vile wakamuua. Nani wa kutambua hizi historia zao? Niongeze na mtu mwingine hapo mmoja ambaye sasa naye katika ukuu wa Mwafrika, ambapo sasa tunaweza kuangalia hivi. Lakini mtu mmoja zaidi, Robert Constantine Gabriel Mugabe ambaye alikuwa ni rais wa Zimbabwe. Na hivyo umeona, okay. Naomba niongeze mwingine wa sita, Colonel Muammar Gaddafi, nikimuunganisha pamoja na John Pombe Magufuli. Ni nani atakayeweza kuelezea historia za hawa wazee wetu, hawa miamba na wengine wengi ambao sijawataja? Ni nani atakayeweza kuelezea? Ndio hii sasa Ibrahim Traore anajenga hii sasa, inaitwa Thomas Sankara Mausoleum, ambayo yenyewe ni tofauti na museum, maana kutakuwa kwanza itajumuisha mambo matatu. Jambo la kwanza, kutakuwa na mnara mrefu ambao huu mnara ni kwa ajili ya Thomas Isidore Noel Sankara. Lakini jambo lingine, kutakuwa na zile car cable, yale magari ya kutumia waya zile, waya za umeme zile, kwa itakuwa iko hivyo. Lakini pia kutakuwa na mambo mengi mazuri ili kuvutia watalii waweze kuja. Ibrahim Traore anajaribu kudili na kuondoa mawazo ya kitumwa na fikra za kikoloni kwa watu ambao tumekuwa tukiwasoma wakoloni na kuwasherehekea na kufundishwa karibia hii Afrika yote. Ndio maana anajenga hii kitu. Umeona? Kwa hiyo anajenga hii ni Thomas Sankara Memorial, large memorial ambayo kazi yake itakuwa ni kuwaenzi hawa viongozi ambao wakombozi wa Afrika walioipigania Afrika, viongozi ambao wamepigania uhuru wa Afrika mpaka wa Afrika tukawa hivi. Ndio maana Ibrahim Traore alimwambia Emmanuel Macron, you should thank our ancestors, kwa sababu without our ancestors Kungekuwa hakuna Ufaransa, France isingekuwa vile ilivyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ndugu zangu, ni ambalo sasa Ibrahim Traore tunaona kweli huyu ni Mwafrika halisi kama wazee wetu walivyokuwa ni Waafrika halisi katika kupambana na katika kupambania ndoto za Mama Afrika ili Mama Afrika aweze kufika kule anakotakiwa kufika. Kwa ndio maana yake. Sasa ni wakati wetu nafikiri Afrika nzima kuweza kuondoa historia za wakoloni. Tuanze na historia za kwetu, tuwaze kuhusiana na wazee wetu walifanya nini, tuwaze kuhusiana na wazee wetu walipambana vipi kuhakikisha tuko hapa tulipo. Tuliwaze kuhakikisha kuwa wazee wetu walipambana mno ili kutaka kuleta ule uhuru na ule umoja wa Afrika, ila tu wakawa wanaingiliwa kwa sababu ndani humo wakawa wanapandikiza mapandikizi. Hawa watu wa magharibi wanapandikiza mapandikizi ambayo ndio haya sasa yakawa yanatoa taarifa kule nje, alafu matokeo yake ya ule muungano ulishindikana. Huyu ndiye Ibrahim Traore ambaye nimekuambia tutahubiri habari zake asubuhi, mchana, jioni, usiku, kwa siku, kwa juma, kwa mwezi, kwa miaka, mpaka tuhakikishe Waafrika wameweza kumuelewa Ibrahim Traore, kwa sababu ametufutia ile aibu ambayo watu tulikuwa tunajuaga Waafrika, watu wengi wakawa wasema Waafrika hawana akili. Nafikiri ndio kauli za watu wa magharibi kuwa Waafrika ni wajinga tu, hawana, lakini anafuta sasa hiyo enzi ya mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi ni washukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama nilivyokuomba kuwa support yako ni usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare, lakini pia ukiona tangazo usiliskipu, acha liende kama sekunde 30. Baada ya hapo unaweza ukaskipu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo unavyotusupport ili tuendelee kukupa taarifa na kuendelea kuchimbua taarifa huku na huku na kuja kukuletea, kwa sababu kumbukeni ndugu zanguni, tunatumia muda, na kama mnavyojua taifa la Burkina Faso hupati habari zake kwenye hivi vyombo vya magharibi, kwa sababu kwanza vyombo vya magharibi alishaweka uadui navyo kwa kuwatimua BBC, timua Voice of America, timua magazeti ya Ufaransa na hizi redio pamoja na TV ya Ufaransa, akatimua zote. Kwa hiyo habari zake inakuwa lazima tuingie tuzichimbue kwa undani zaidi ili tuweze kukuletea uweze kuelewa kuwa ni nini kinachoendelea. Asanteni sana, ninawashukuru sana.